Rubaba TV.
Tumekabidhiwa majukumu mbalimbali ya kukutana na wanachama wetu na wananchi, kuzungumza nao kuhusu umuhimu wa kujiandaa kwa ajili ya maandamano makubwa ambayo hayajawahi kutokea Dar es Salaam. Na kwenye maandamano yetu tuna hoja ngapi? Tuna hoja mbili. Amezungumza mwenyekiti kutoka ofisi yetu mpya ya kisasa ambayo chama chetu kilinunua. Kwa baadaye ile ofisi ikishakamilika vizuri kwenye marekebisho yanayoenda kufanyika pale itazinduliwa rasmi. Lakini kwa mara ya kwanza sasa wanachadema yale maneno ya CCM wako Kinondoni sijui nini yamekwisha, si ndio? Tuko Mikocheni sasa hivi. Mnasemaje hapo? Hapo si vizuri? Kwa hiyo mwenyekiti amezungumza na Tanzania leo asubuhi, na mimi niko hapa, na hivi tunavyozungumza Benson Kigaila yuko Temeke wakiwa na Sugu. Kesho timu kubwa zaidi inaongezeka. Msigwa atakuwa Segerea, Wenje, Lema, Lissu, wote tutagawana majimbo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka message na kufanya maandalizi. Wazungu wanamsema, wanasema when the going get tough, the tough get going. Maana yake sijui kama nitapata maneno sahihi ya Kiswahili. Mambo yanapokuwa magumu zaidi, mwendo unapokuwa mgumu, watu wagumu pekee ndio wanasonga mbele, au wale wenye watu wenye uwezo, wenye wastahimilivu, watu wenye nguvu ndio wataweza kusonga mbele. Kwa nimekuja hapa kwenu wanachadema wenzangu kuzungumza na nyie, tujiandae na mambo haya. Na mambo haya ni muhimu sana kwetu. Haya mambo ndio mambo ambayo yamefanya tuko kwenye nchi ambayo ina rasilimali nyingi, lakini tuna watu maskini. Amezungumza Odero kuhusu kunywa chai. Hii ni miaka 62 ya uhuru wa Tanzania, wanajadili kunywa chai ni issue kwenye familia. Kula chakula ni issue kwa mamilioni, sio watu 10, mamilioni ya watu wanashinda njaa. Watu wako kwenye nchi zina vita, wanakula chakula. Sisi tuko hapa, watu hawezi kula. Sisi tuko hapa, ukweli wa Mungu, wanachadema wenzangu, mko hapa. Tukisema mtoto wako anaumwa, shilingi milioni 1 uokoe, wengi hapa ni familia, ni kilio cha ukoo, milioni 1, ni simu zinapigwa kuokoa maisha ya mtu milioni 1. Nasema uongo? Tukisema hapa 100,000 tuvuke pale kwenda mbinguni. Na tunapozungumza hapa sio wanachadema, tunazungumza wakiwemo CCM, wengi mamilioni wako mle, kwa sababu mle wana access. Mtu anakutana na waziri, nisaidie, naomba someshe mtoto. Hayo sio maisha tunayohitaji. Tunahitaji maisha yenye staha, yenye heshima. CCM imeshindwa kuongoza nchi hii muda mrefu, na wao wanajua. Ukiuliza mawaziri wanajua, wanazungumza kwamba wameshashindwa kuongoza nchi hii. Ni wajibu wetu sisi kuichukua nchi hii tuirudishe kwenye mstari, na tuwe na hoja ya kwa nini tunataka tuongoze nchi hii.
Tutakapopewa nchi tutafanya nini? Tutafanya nini kwenye kilimo? Tutafanya nini kwenye maisha ya watu? Lazima tuzungumze mambo hayo na wananchi na wayaelewe. Sasa kila kitu duniani kinaanza na kuanguka kutegemeana na uongozi unaosimamia jambo hili. Na wale wanaosema haya mambo ya uchaguzi hayanihusu, hakuna kitu chochote kwenye nchi bila uongozi, bila siasa, hakipo. Leo watu wa Palestina pale wanacheza mpira, kuna timu zinacheza mpira pale, kuna watu wanaenda disco pale, watu wanalala kwenye nyumba. Hawezi kulala kwa sababu siasa imechafuka. Uamuzi uliopeleka zile nchi kufika pale ni uamuzi wa uongozi wa kisiasa. Kwa hiyo nchi inaweza kusimama na kuanguka kwa uongozi. Tuko maskini sio kwa sababu Mungu ametaka tuwe maskini. Kwa miaka 60 wameshindwa kuongoza nchi. Hii ni nchi ambayo ukienda kanda ya ziwa, ukianzia kwetu Tarime unakutana na dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda kila kona ni dhahabu. Wazungu wanachukua pale dhahabu wanaondoka nayo, sisi tunabaki maskini. Ni elimu gani unaona kwenye nchi hii inafundisha watoto wetu kuwa wataalamu wa dhahabu na kuwamilikisha utajiri wa nchi yetu? Leo watoto watasoma Ujerumani ambako hakuna dhahabu, ndio wanafundishwa utaalamu wa dhahabu ambayo hawana. Watoto watasoma Australia, watasoma Canada kuhusu dhahabu, watakuja kumiliki dhahabu yenu. Watoto wenu wakiingia darasani, anafundishwa Juma, baba yake Juma aliuza mpunga akanunua samaki sokoni na akamnunulia Juma viatu. Baadaye ule usiku mama yake Juma akapika yule samaki na wali, wakina Juma wakala. Juma na baba yake Juma ana watoto watatu. Baadaye maswali, baba yake Juma ana watoto wangapi? A wawili, B watatu, C watano. Mtu anaweka B T. Mama yake Juma alipika nini? A nyama, B samaki, D mchicha, samaki. Baba yake Juma alipouza mpunga aliwanunulia nini Juma? Viatu. Tiki 100 kwa 100. Kuna mtu unamsikiliza anazungumza, unamwangalia, unamsikiliza. Yaani mimi kuna mtu anaweza hata akakuandikia kwenye mtandao unasoma. Mtu eti anasema leo CCM wamepita wanarekodi watu eti hao wana uchu wa madaraka. Uchu wa madaraka. Na CCM hao wana uchu wa nini? Eti hao hawana lolote, wana uchu wa madaraka. Na mtu anamsikiliza mtu anasema hivyo. Yeye kwenye madaraka hayo ana uchu wa nini? Ambao wameua watu. Magufuli aliattempt kumuua Lissu kwa sababu ya madaraka ya nchi. Na kila mara akiguswa, washenzi wanasema tusimguse. Kila mtu historia yake itakwenda naye. Tutasema haya ili kufundisha watu kwamba ukifanya jambo baya utazungumzwa na hilo jambo baya, ukifanya mambo mazuri utazungumzwa na mambo mazuri. Mbona tunapomsifia Mwalimu Nyerere hawajawahi kusema msimsifie Nyerere? Mbona mnamsema amekufa? Tunamsema kwa mema. Madaraka nchi hii tunayataka ndio Chadema, tunayataka kwa njia za kidemokrasia, tubadilishe maisha ya watu.
Chadema tumekuja kwenu kuwaomba muende mwambie wananchi tunataka tarehe 24 tujitokeze kwa wingi kutaka mswada utakaorudisha mamlaka yetu ya kuamua nani awe kiongozi wetu. Mmenielewa vizuri? Tunakwenda kudai mswada utakaowapa wananchi mamlaka yao kwa kuweka vyombo huru vitakavyoruhusu kura ya mwananchi iheshimike. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Hayo ndiyo yametuleta hapa. Hilo la kwanza, muda umeenda sana. Kwa kifupi, hayo ndio yametuleta hapa. Sasa sheria inasema wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi. Mimi nimegombea mara nyingi. Hawa wakurugenzi walikuwa wanakimbia, wanajificha kwenye meza, tusirudishe fomu. Odero amezungumzia eti fomu kurudishwa na mgombea, tatizo nini? Akasema tu mgombea anaweza kufiwa au si wanakuteka tu. Kwani mmesahau CCM? Wanakuteka alafu wanapita bila kupingwa. Sheria inayoweka mazingira hayo ni sheria inayoandaa watu kutekwa ili CCM ipite bila kupingwa. Samia alikiri kwamba uchaguzi uliopita ulikuwa sio uchaguzi huru na haki na watu wameingia kwa makosa. Sisi tunataka tume ya uchaguzi iwe na waajiriwa wake na wafanyakazi wake. Kule Karagwe mgombea wetu wa ubunge alikatwa jina, tukaapili, tukaja kwa Mahera, pamoja na ujinga wote wa Mahera, apili yetu ikapita, wakamrudisha. Mkurugenzi akakataa, akasema mimi sipokei orders za Mahera. Kwa hiyo mkurugenzi akikataa, maana yake nini? Maana yake huwezi kupata ratiba ya mikutano, kwa sababu si unaipeleka kwa mkurugenzi ndio aipitishe. Mkurugenzi anakataa kwa sababu sio mwajiriwa wake, yeye ni mteule wa rais. Kwa hiyo mgombea amekaa bila kufanya kampeni, lakini kwa sababu tume ilimrudisha, siku ya kupiga kura picha yake imekuja kwenye ballot paper, mgombea ambaye hakufanya kampeni. Hivi mnaelewa ninachokisema? Kwa ndio maana tunasema hatutaki na mgombea wa CCM wanapokea maagizo. Tunataka tume, sheria iwe nzuri, tume iajiri wafanyakazi wake. Wanatuambia serikali haina hela. Jambo kubwa kuliko yote namba moja ni jambo la uchaguzi, kwa sababu ndio litawaletea viongozi watakaoleta hospitali, watakaoleta maji, watakaoleta umeme, watakao kuondoeni kwenye umaskini. Kuna jambo kubwa zaidi ya hili? Nyumba ikikosa uongozi inaweza kusimama. Jambo kubwa kuliko yote ni uchaguzi. Na kwa sababu uchaguzi unafanyika mara moja kwa miaka 5, tuko tayari kutumia gharama zozote kuleta uchaguzi huru na haki, wananchi waamue nani awe kiongozi wao. Sababu nchi hii asilimia 40 ya pesa za nchi zinaibiwa. Simchukue hizo pesa mpeleke kwenye uchaguzi. Alafu kwani tume inakuwa na wafanyakazi wangapi? Hii nchi ina halmashauri ngapi bwana Odero? Si 180 kitu. 180 kitu. Kwa hiyo tume yetu haiwezi kuajiri watu 100 kuwaweka kwenye kila wilaya. Wakawa waajiri wa tume. Tume ya Kenya ina wafanyakazi kama 900 na kitu. Tume ya Afrika Kusini ina wafanyakazi 1000. Tunashindwa kuajiri wafanyakazi 1000. Wa kudumu 1000. Wengine wale uchaguzi, wasimamizi si nini si nini, hao wanatangazwa kazi, inakuwa kazi temporary. Wanaotoa maoni eti oh, si wakurugenzi wanajua eneo. Msikiliza mtu kama kale kajamaa eti kasita kanajipendekeza kwa sababu kana mjui kahurumie kwa ufisadi wake kaliofanya. Eti mimi nafikiri wakurugenzi waendelee kufanya nani kwa sababu ndio wanajua. Kwani wakurugenzi hao kila siku wanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine? Yule hapo ameletwa kutoka si wapi akawa mkurugenzi wa Tarime, hajawahi hata kufika Mwanza, sio Tarime. Kwani wewe ukipelekwa Tarime unachukua siku ngapi kuijua ile Tarime? Alafu unaijua yote ili iweje? Kwa sababu wewe unaenda kusimamia uchaguzi. Unataka kuijua Tarime ili iweje? Ni kwenu hapa. Alafu kama ni hoja hiyo ya kwamba mtu kuwa familia na maeneo haya, ajirini kwenye kila wilaya, ajiri mtu wa pale pale. Sasa kama hiyo ni hoja, hivi hao watu wanakuwa wamekatwa vichwa au wanaongeaje jamani? Eti wakurugenzi ndio wanajua mazingira. Ajirini sasa mtu wa pale pale, kwa sababu hata wakurugenzi nini ni wa kuletwa.
Au futeni vyeo takataka, sio wakuu wa wilaya, sio wakuu wa mikoa, sio makatibu tarafa. Futa hivyo vyeo, ajirini, tumieni hizo fedha kwa ajili watu watubu. Kwa ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza tumekuja, na mimi nitakuwa na nyie kwenye kila mtaa. Tunataka siku ni chache, mimi siwezi kuwa omniscient kuwa kila sehemu. Tumekuja kuleta message kwenu, na huyu bwana atasimama baadaye kueleza nini mnaenda kufanya. Tunataka kila tawi la Dar es Salaam hii watu 300. Huu mji lazima usimame na lazima serikali isikie. Tunataka iondoe hii miswada inayokwenda kuleta ujanja. Mko tayari kurudi kwenye chaguzi za mwaka 2019 na 20? Mko tayari kwa uchaguzi wa aina ile? Hapana, tunahitaji uchaguzi ambao utakuwa crazy. La pili, hii tunaweza kuibadilisha. Dar es Salaam hii ina wakazi zaidi ya milioni 8. Tukiamua kufanya mambo ya msingi, tukiamua kufanya yale yaliyo mema, tukitoa muda wetu kama tunaotoa kwenye Simba na Yanga, tutabadilisha nchi yetu. Tutaishi vizuri, tutatembea kwenye barabara nzuri, tutakula vizuri, tutaendesha magari. Nchi hii ina utajiri. Twendeni tukaandae watu kwa ajili ya tarehe 24 mwezi wa kwanza. Tunataka serikali iondoe hii miswada bungeni, ifanye minimum reform kwenye katiba, iondoe hivyo vifungu vinavyokinzana, iondoe kifungu kinachosema matokeo ya rais hayawezi kuwa challenge mahakamani, ili dude likiiba kura tulishtaki, tuliungue mahakamani. Hicho kifungu lazima kiondoke. Tuondoe kifungu kinachotaka kwamba rais ndio atakuwa na mamlaka ya kuteua. Hatuwezi kukubali Samia huyu huyu ambaye sisi tumemwamini akamtengenezea mwenyekiti wetu kesi ya uongo ya ugaidi, akashindwa kumfunga Mbowe. Tukarudisha mioyo konde, tukamwamini, tukakaa naye. Leo ametugeuka. Huzuia. Sawa sawa, ndugu zangu, huo ndio ujumbe wangu kwenu watu wa Ukonga, na mimi nitakuja kwenye matawi, kila tawi zaidi ya watu 300. Tunaelewana vizuri? Tuna maelfu ya matawi hapa, tutatoa watu zaidi ya 10,000 barabarani, zaidi ya 10,000. Wananchi ambao hawakubaliani na ugumu wa maisha, hata uwe usiwe mwana Chadema, uwe mwana CCM, tutakwenda kupaza sauti kuhusu ugumu wa maisha. Tunataka serikali iwajibike, ipunguze gharama za maisha, sukari irudi chini, chumvi irudi chini, gesi irudi chini, wananchi wawe na uwezo. Tunataka simenti irudi chini, watu wana uwezo wa kujenga. Watu wanaishi maisha mabaya. Tunataka serikali ipunguze utitiri wa matumizi, basi irudi chini, wananchi wawe na uwezo wa kujenga. Hayo ndio mambo tutatoka kwenda kuyadai. Wangapi mko tayari kuungana na sisi kutengeneza watu wengine? Kwa hiyo nimekuja kwenu kuwaomba mkaandae watu, tuzungumze kwenye matawi kuanzia kesho. Siku ni chache. Leo tarehe ngapi? 13, zimebaki siku 11. Tuna siku chache, tuna siku 10 mbele yetu. Kwa hiyo ndio message yetu kwa watu wa Ukonga leo.